Hesabu
Hesabu mibaraka yote
Mungu
aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
ukichukuliwa na
Chukuliwa na mashaka yote. Haleluya.
na kuona hofu kwa mbali utakwama. Uhesabu mibaraka yake
Haleluya.
na utashangaa kwa rehema. Uhesabu,
Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki.
nyosha mkono wako juu.
Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
Uhesabu
Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu.
Seigneur.
Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufumbua. Uhesabu,
Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
uhesabu,
Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
uhesabu.
Hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema.
Zake.
Hallelujah.
Weka makofi ukimwambia Bwana asante. Bado tunaabudu, bado tunaabudu, bado tunaabudu.
Merci Seigneur.
Sisi bado tunaabudu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Soit l'honneur et la gloire, Seigneur.
Ongeza makofi mara nyingine kwa Yesu.
Mon Dieu, tu mérites d'être élevé.
Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua Mapito ya Mungu kwa mimi yafaa, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda?
nini kuzisumbukia Kwa nini
Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda?
E Bwana unayo,
E Bwana unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Ulichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Nichagulie Bwana,
Ulichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
Na kama Eliya,
Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia.
Uchungu,
Uchungu na shida za huko za kuisha milele nitashangilia.
Uchungu na shida,
Uchungu na shida za huko za kuisha milele nitashangilia.
Mateso na njaa,
Uchungu na shida za huko za kuisha milele nitashangilia.
Halafu nangoja,
Alafu nangoja kwa uvumilivu kujua maana ya wazi
na matumaini,
na matumaini yenye uzima urithi ninao
mbinguni. Matumaini
na matumaini yenye uzima urithi ninao mbinguni.
Tutashujudu,
Tutamshukuru Mwokozi daima, kuimba maelfu pamoja.
E Mungu,
E Mungu haki na mwenye rehema katika shauri.
E Mungu haki,
E Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na tendo.
E Mungu haki,
E Mungu haki na mwenye rehema katika shauri na tendo.
Uchungu na shida,
Uchungu na shida za huko za kuisha milele nitasha.
Uchungu na shida,
Uchungu na shida za huko za kuisha.
Weka makofi ukishangilia. Weka makofi ukishangilia, macho yako inafungwa. Praise the Lord, praise the Lord. Ongeza makofi. Ongeza kushangilia mfalme wa wafalme. Weka sifle kwa ajili yake. Weka makofi kwa ajili ya Bwana. Weka shangwe kwa ajili yake. Tunaishi ni kwa ajili yake peke yake. Ya yosana nguya
Yahweh Hosanna nguya.
Kolo Yoza elonga. Shilo yoza na nyoso.
Shilo yoza na nyonso.
Yesu yoza elonga.
Yesu yoza elonga.
Kolo yoza elonga.
Kolo yoza elonga.
Yaya yoza na nguya.
Kolo yoza na nguya.
Kolo yoza na nguya.
Kolo yoza na nguya.
Shilo yoza bikamwa.
Shilo yoza bikamwa.
Kolo yoza bikamwa.
Kolo yoza bikamwa.
Yaya yoza bikamwa.
Kolo yoza bikamwa.
Kolo yoza bikamwa.
Kolo yoza bikamwa.
Emmanuel, Emmanuel, il s'appelle Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Zaburi 23, kwanza kwa vesi yake ya kwanza. Leo ni kamate mpaka 5. Biblia inasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kati malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vimenifariji. Amen. Tunaweza kukaa. Dimanche tulikuwa hapa na tulizungumza kuhusu uchungaji wa Mungu. Nikikumbuka wengine watumishi nitawakaribisha nyuma. Na Roho Mtakatifu alitupeleka katika mapana ya hii somo. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mtu anayeamini uchungaji wa Mungu arudilie maneno aseme, Bwana ni mchungaji wangu. Rudilia kwa sauti kubwa, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mtu mmoja aseme amen. Leo kuna mstari nitaguse, nasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Gongo lako na fimbo yako Bwana vinanifariji. Hapa ndiko ujumbe wetu huko. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Mungu amemchagua ingalao jinsi yupo. Mungu akasema hakuna mtu mwingine mwenye moyo wake upo kama moyo wa Daudi. Mpaka akamuita mtu kama moyo wangu, mtu kama moyo wangu. Amefanana Mungu katika vitu vingi sana, ingalao alikuwa na madhaifu fulani. Na anakwenda kuandika Zaburi hii ya 23 baada ya kuona vitu vingi sana, baada ya kuwa na experience nyingi sana, ndio anakaa anasema hivi, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Aseme hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako Bwana na fimbo yako inanifariji. Can you imagine? Mtu gani anaweza sema fimbo inamfariji? Mtu Anaweza kusema fimbo inamfariji au gongo inamfariji, wakati kila mtu akipigwa fimbo anasikia machungu. Lakini Daudi anaongeza pointi kusema gongo lako na fimbo yako imenifariji. Nitakupa mistari mingi leo na itakuleta kwenye baraka kubwa sana. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, bonde la uvuli wa mauti. Tunajua bonde ni kitu gani? Kuna mlima, kuna mteremko na kuna bonde. Na binadamu wote chini ya jua akifika kwenye bonde anapumzika. Akitembea safari mrefu ya milima, akishuka mpaka mteremko, akifika kwenye bonde anapumzika kabisa. Mara mingi katika uumbaji bonde inapatikana mahali pawili. Bonde huwa inapatikana chini ya mlima au juu ya mlima. Ukiona mlima ni mrefu sana unaupanda, elewa ukifika juu kutakuwa bonde. Na pia ukiona unashuka sana, utaenda shuka utakutana bonde. Sasa ni fasi ya pumziko bonde, lakini yeye anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Manake inaweza kuwa fasi nyingine ambapo unafikiri unapumzika sasa, kumbe kuna uvuli wa mauti kwa ile bonde. Na kila shujaa, kila mtu ambaye Mungu ameita, kila mtu mwenye Mungu anachagua, ana bonde la uvuli wa mauti. Anaongea pointi nzuri sana, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ina maana katika parkuru yake, katika safari yake chini ya jua, Daudi amekuta bonde za uvuli wa mauti. Anasema na sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Nijapopita, labda haijawahi kutokea, lakini acha nikwambie kwamba kila mtu mwenye Mungu amechagua, kuna bonde la uvuli wa mauti ambayo ulipitia mpaka ukasikia harufu ya kufa kufa inakuwa karibu yako. Kamata mfano, mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ndugu zake wanamuuza kwa Waismaeli, anajikuta Misri, alafu anaingia mnyumba ya Potifa, wanampea cheo cha kuchunga kila kitu. Yusufu akaona ile ni bonde sasa. Nilikuwa napanda milima, nilikuwa nashuka mitelemko, sasa nimefika kwenye bonde. Alafu mke wa Potifa akaleta uvuli wa mauti kwa Yusufu, akamwambia ukizini nami nitakupatia nyumba yote uitawale. Na maandiko nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo angelizini naye angelikufa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Lakini Yusufu akasema never, siwezi fanya kile kitendo. Mpaka ikapitia kipindi ambacho mke wa Potifa anashika semize yake, anakamata shati yake na anasema Yusufu amezini nami. Wa mtu akizini na mke wa askari ni masasi tamuona. Lakini kwa sababu ilikuwa bonde, ilikuwa parcours, wakamtosha mwa ile nyumba, wakamweka gerezani. Alipofika gerezani, kuna wenzake walikufia pale pale, lakini yeye ilikuwa bonde la uvuli wa mauti na kuna fasi kwenye alikuwa anaelekea. Kila shujaa duniani ana bonde la uvuli wa mauti. Kamata mtu anaitwa Daudi, anaenda fanya vita mahali panaitwa Soko, kupigana mtu anaitwa Goliath. Na ukielewa vizuri, Goliath alikuwa juu ya kilima, na juu ya kilima ni bonde. Na kupambana na Goliath ni kukua chini ya uvuli wa mauti. Nielewe vizuri, mkiwa kwenye vita, mmoja ni mrefu sana, mwingine ni mfupi, jua ikiangaza, kivuli cha ule mtu kinakufunika. Na uwepo wa Goliath kwa maisha ya Daudi ni uvuli wa mauti. Lakini katika yeye anasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Na Goliath alifanya vita, lakini hakumuweza Daudi, kwani alisema hata nikipita, hapana hata nikilala, no. Niambie mtu mmoja kwamba yote huko napitia ni mapito tu yenye huko napitia. Hata iwe bonde ya uvuli wa mauti, kuna nafasi unaelekea. Soma Biblia vizuri, walipokwenda kumkamata Yesu walimkuta kwa bonde la Gethsemane, bonde la uvuli wa mauti, mpaka Yesu akaona mauti.
Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini mapenzi yako yafanyike. Manake Yesu naye amepitia bonde la uvuli wa mauti. Ulikuwa bado haujaolewa, akaja mtu akasema atakuoa, na mkafanya harusi, na siku ulipompata ukaona moyo unapumzika. Sasa mambo unayoyapitia katika ndoa unaelewa ni bonde la uvuli wa mauti. Wakati wa machozi ni mwingi sana kuliko wakati wa furaha. Wakati wa dharau ni mwingi sana kuliko wakati wa heshima. Ulikuwa mwenyewe unapanda milima, mchumba akajitokeza kwako, ukasema glory to God, mpaka sadaka ukazifanya, mpaka maombi ukaongeza. Kumbe mchumba alikuja kuchimba roho yako na kuleta mauti kwenye maisha yako. Alafu unajiuliza unasema, heri hata jinsi nilikuwa mbele, kwa sababu hii ni bonde la uvuli wa mauti. Nilizani napumzika, kumbe napumzika chini ya kifo. Kuna mtu ulimuona una shida, una stress za hatari, ukaona uende kwake usifungule muongee naye, kesho akakutangaza dunia nzima. Mahali ambapo ungepumzikia, mahali ambapo roho yako ingekuwa kimya, ndipo kulikuwa uvuli wa mauti. Sasa ukikaa unaona kushoto kuume ni kama dunia imekuchukia. Acha nikwambie, ni mapito tu. Weka mkono juu, sema ninapita tu. Katika kupanga nyumba, katika kudharaulika, katika kutukaniwa, ni mapito tu. Kuna siku ulijikutana hospitalini mpaka ukavutia kifo, ukasikiza waganga wanaongea kusema hakuna kitu hapa. Jamaa yako ikaona hapa hakuna tena kitu, mpaka watu wa karibu wakakukataa. Wewe ukaona kufa tu, wewe haukuona uzima, kumbe ilikuwa ni bonde la uvuli wa mauti. Weka mkono juu, sema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna wakati ulipata shida na ulipotoka mwa ile shida ukasema Mungu peke yake alinisaidia. Umeshafikia kipindi yenye jamaa yako inakosa majibu. Mpaka Matu Samuel anasema mosusu te kaka yo. Mume wako anashindwa kuelewa, mke wako anashindwa kuelewa, watu wa karibu wanashindwa kuelewa, lakini Mungu anakushika mkono mpaka unaelewa ilikuwa ni mapito tu.
Mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo. Mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo. Nayebi ete yozali, yozali na ngambo na ngai, yozali ye. Nayebi ete yozali ye, yo mosungi na nga na bolingo na yo.
Umeshawahi kuona upendo wa Mungu? Weka mkono juu. Kuna fasi watu walishindwa kutosha, lakini Mungu alikutosha ile fasi. Imba na mwimbaji kile kitu.
Yawe kangola ngai, yokangolaki Daniele na libulu ya bankosi. Papa kita lelo yo, Yawe kangola nga, mosusu te, mosusu te se yo e. Na bomoi na nga kaka se yo e. Mosusu te se yo e. Na bomoi na nga kaka se yo e. Nayebi ete yozali, ozali na ngambo na ngai, ozali ye. Nayebi ete yozali, yo mosungi na nga. Nayebi ete yozali, ozali na ngambo na ngai, ozali ye. Nayebi ete yozali, yo mosungi na ngai. Ngai oyo naza na yaya na ngai ye, nabanga likambo Eleki somo Goliate nyonso. Oh, naza na yaya na ngai ye, nabanga likambo te o, somo ya monene ya yaya ye eleki somo ya Goliate nyonso. Ata mbonge ekoya ye, motema eningana te o, somo ya monene ya yaya ye eleki somo ya Goliate nyonso.
Nakobanga te nyonso ekolandela ngai Yesu. Nyonso ekota na vie na ngai nakobanga te. Yemba mosusu te.
Mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo. Mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se
Nataka niambie mtu mmoja hivi, hata ile roho iko na vuya damu, Yesu anakaaka ndani ya ile roho. Hata ile mwili kuwe na diabetes, kuwe na sida, Yesu iko ndani ya ile mwili. Hata mwenye alikuonaka na heshima siku moja anamaliza heshima yako. Mwenye alikuumba anasema usiogope, niko pamoja na wewe.
Yes.
Ndio Daudi anasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Ita Danieli umuulize ulikuwaje ndani ya tundu ya simba, atakwambia ilikuwa bonde la uvuli wa mauti. Nimekanyaga mifupa ya watu waliokufa zamani, lakini nilikuwa na sauti nasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Nataka tu nimtabirie mtu mmoja kwamba ile shida haitakuua, ile matatizo haitakuangamiza, ile dharau hautakufa nayo, ile madeni haitakumaliza, ile magonjwa haitakumaliza. Ni bonde la uvuli wa mauti. Weka mkono juu, sema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Umejikuta msosiete, unatukaniwa na kila mtu yule, na hata mwenye kukosea, hata mulitendea mazuri, anarudisha mabaya kwa ajili yako. Unajikuta huko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mashujaa wote wameipitia, wewe usiogope. Watu wote ambao Mungu amewaita, watu wote ambao wana upako ya Mungu, watu wote ambao wanaelekea mahali fulani wameshapitia bonde la uvuli wa mauti. Unaona watoto pesa ya kuwalisha huna, pesa ya kuwalipia ada ya shule huna, matatizo yanakuwa sugu, takribani miaka 10 na ngapi, kushoto kuume hauna msaada, na unakaa kama Daudi unasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Unasingiziwa mabaya mpaka inakamata na unakoswa kukutetea, na hata mwenye anakujua naye anawaunga mkono. Kuna wakati unajisikia pumziko moja ingekuwa kufa. Kuna wakati unajisikia nitoke tu dunia niende hapa kwa sababu hakuna maisha. Unaenda hospitalini, mganga anakupima anakuambia damu imeharibika. Unaona mauti imekusogelea. Acha nikwambie, ni bonde tu la uvuli wa mauti. Taarifa ya mganga haiko maisha yako yote. Watu wote walifikia pale mpaka wakasema kufa huyu atakufa. Maisha yake na miaka miwili, wakaanza kuhesabilia miaka. Sasa huko unapelekwa utukufu juu ya utukufu, na heshima juu ya heshima, na baraka juu ya baraka. Watu wote waliotumika na Bwana waliipitia bonde la uvuli wa mauti. Fikiria mtu anaitwa Daudi, anapiga gita mzenze mpaka pepo zinatoka, wanampeleka kwa Sauli, akajua anapona sasa. Kumbe Sauli ni nyumba ambayo ni bonde la uvuli wa mauti kwa Daudi. Siku moja yuko anapiga gita ili kwamba pepo zimtoke Sauli. Kumbe Sauli yuko anaandaa mkuki ya kumpiga mbavu. Haujaona wewe uko unafanya mazuri kwa mtu, lakini kenye anataka kurudishia ni kuua. Na Biblia yangu inasema wakati alipiga mkuki, Daudi akakwepa. Nafikiri alipoangalia mkuki mkibambasi akasema hata nikipita kwenye bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Ilibidi Daudi akwepe ile mkuki, kwa maana Kristo ataipokea Goligota. Niambie mtu mmoja kwamba mateso yako, mishale yote inaandaliwa juu yako, utaikwepa kwa maana Kristo ameichukua tayari. Kama kuna watu wanapanga serikali juu yako, tunaipasua asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Hii mwaka ambao tunapita ndani ni bonde la uvuli wa mauti. Lakini ukiangalia sante yako, ukiangalia watoto wako, hakuna ambaye korona ilimwangusha, hakuna ambaye mauti ilimwangusha, na Bwana endelea kuwachunga usiku na mchana. Tuko na rezo ya kusema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Sema ni mapito tu. Ushawahi kuona uko unalala na mume ukitanda na uko unaogopa siku hiyo asubuhi? Kwa sababu unajua niko naye, lakini huyu mawazo yake ni kunisambaza. Nimesikia mwanaume anakamata msumari anamuingiza mke wake hapa. Alafu karibu ashindirie msumari, mwanamke anashtuka, anaona hama. Alitaka maliza. Nimesikia mwanaume ambaye amechoma nyumba yake, anamwanga essence, anajichoma, anachoma mke wake. Wote wanakufa. Unajua kuna wakati unakaa na maadui, kuna wakati unacheka na maadui na wanakuona, lakini uwezo wa kukumaliza. Kuna watu wengine siku utatengana nao ndio siku utajua nilikuwa na adui, nilikuwa na mtu ambaye angenimaliza pasipo kujua. Na hii ameiongea Daudi, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Mnyumba ya Sauli nani alikuwepo? Nani angemwokoa Daudi? Unajua hakuna adui mbaya kama adui mnakaa naye fasi moja, anaweza kumaliza any time. Bwana angekuonesha ni walozi ngapi waliongola nywele yako, ni walozi ngapi walikata kipande ya nguo yako, ni walozi ngapi walianula suvetma yako wakaibeba, ni walozi ngapi walikata makucha yako, ni walozi ngapi walilokota kwenye miguu yako ilikanyaka na wakapanga waangamize maisha yako. Ukifunuliwa tu macho leo utasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mtu yote ambaye anaweza akaamini maadui yako ni adui pia. Mtu yote ambaye anaweza geuka adui kwa sekundi moja na hujamkosea ni mtu angekumaliza asubuhi. Sasa mtu wote wa imani lazima uelewe, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sema nikipita. Kwa nini Daudi aongele maneno? Niongee kipindi cha pili kikubwa sana. Daudi alikuwa na mafuta ambayo itampeleka kwenye kiti cha ufalme. Acha nirudili. Mungu anakupa mafuta, Mungu anakupa mzigo, Mungu anakupa maono kabla haujafika kwenye ufalme. Sasa kutoka kwenye mafuta kwenda mpaka kwenye ufalme, hapa katikati kuna bonde la uvuli wa mauti. Kutoka katika maisha ya kuwa kwenu mpaka kufikia kwenye ndoa kuna bonde la uvuli wa mauti. Kuna watu wataukatala bila sababu, na wewe utaanza lia, oh Mungu, kwa nini huyu anaenda? Kumbe Mungu alijua huyu uwepo yake maisha yako ni bonde la uvuli wa mauti. My sister, usiolewe na mwanaume ambaye anadhani kukuoa ni kukusaidia. Usimkubali kwa maisha yako, atakudharau mahali pote pale. Na vijana, msimoe mwanamke mwenye anapenda kuolewa, anaweza akajigeuze mnafiki. Oa mwanamke mwenye anajua nastahili kuolewa, anytime naweza kuolewa. Olewa na mwanamke mwenye anajua kupata huyu mwanamke ni kupata msaada kwa maisha yangu. Mtu wote wa kukudharau achana naye mbele wakati. Heshima ya mtu inashinda kila kitu. Mtu anaweza kuacha na mwingine atakutafuta. Nimesema kwa ibada ya asubuhi, mtu akikutoka mwingine atakuya. Mtu kukutoka imaanishe uko mbaya. No. Mtu anaweza kutoka kwa sababu yeye ndio mbaya. Hata kama shetani alitoka mbinguni, mbinguni si pabaya. Mpaka leo tunapigania kwenda mbinguni. Alitoka, si tunapigania kwenda mbinguni. Kuna watu watakutoka, wengine watapigania kukutafuta wewe. Kwa hiyo hauhitajiki kujua kwa ajili ya mwanadamu.
Hauhitajiki kukosa raha kwa ajili ya mwanadamu. Ameukataa leo, nenepa kesho asubuhi, kula kesho asubuhi, furahi kesho asubuhi. Uamini kwamba nilizaliwa bila yeye na nitaendelea bila yeye, na Mungu ataniandalia utukufu zaidi ya utukufu. Hata nikipita kwenye bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa. Fanya hivi, wengine watakusikia haya baada ya miaka 10. Oh. Natabiria mtu mmoja kwamba wengine watakusikia haya baada ya miaka 10. Kwanza 10 ni mingi, kwa miaka 3, 2, 1 kuna watu watavua kofia wakiamini Mungu. Mtu mmoja kwa hapa aseme amen. Shetani haitiki akatale juu ya maisha yako, kuko plan yenye Mungu alikuwekeaka. Mlozi hawezi vunja ile plan. Adui hawezi vunja ile plan. Kenye Mungu alipanga kitatimilika tu. Hata nikipita chini ya bonde wa uvuli wa mauti. Unategemea nani? Unategemea nani? Weka mkono juu, sema ni wewe tu Yesu. Funga macho, mwambie asante.
Yes.
Wewe tu Yesu. Wewe tu Yesu. Wewe tu.
Mesekere boshikala.
Wewe tu Yesu.
Hallelujah.
Wewe tu Yesu.
Na makasi na yo
Hakuna mwingine.
Yawe kangola ngai, Yawe kangola ngai, yokangolaki Daniele na libulu ya bakosi Yawe, papa kita lelo yo Yawe longisanga mosusu te, mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo, mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo, nayebi ete yozali, yozali na ngambo na ngai, yozali ye, nayebi ete yozali yo mosungi na nga.
Yes. Kama Mungu alishakupitisha chini ya uvundi wa mauti na ukashinda, simama tu mwambie asante.
Oyo alingi yango
Weka mkono juu tumwambie asante.
oyo Nzambe akoma mpo na ngai, nazali mokristo ya mokanda ye, nakomama na mokanda ya Nkolo ye, napasoli bilamba ya nzoto te, motema na nga nde epasuka Nkolo ye, nagumbameli yo malekuluse mpona netola bonene na yo Yesu, mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo, mosusu te se yo, na bomoi na nga kaka se yo, nayebi ete yozali, yozali na ngambo na ngai, yozali ye, nayebi ete yozali yo mosungi na nga.
Imba na wewe mwimbaji. Jaribu kuikaa. Mwambie Mungu asante. Wapendwa, kuachwa na mtu mwenye ulipenda sana ni uvuli wa mauti. Nani ameshawahi kuachwa hapa? Usimcheke mtu mu deception. Kuna watu tumependa na mpaka ukampatia moyo wako, ukakosa usingizi kwa ajili yake, ukamaliza vocha kwa ajili yake, ukaitika maisha yako ingia hatarini kwa ajili yake, ukakataa kumsikia kila mtu yule kwa ajili yake, ukamwonyesha heshima na uaminifu kwenye hayupo, lakini mwisho akakuona haufai, akakuona haustahili, akajifariji na watu wasiojua maana yake. Na kuna wakati usingizi na kuruka, kuna wakati machozi na kutoka, kuna wakati mpaka magonjwa ya moyo inakupata, na yeye iko na enjoy, na yeye iko na furahi.
Imewahi kunitokea, lakini nikisikia sauti ya ndani inasema usiogope mwanangu, na kujua zaidi ya kila mtu. Sometime ulijifanyisha kila kitu kuwa mwema kwa mtu, akaigeuza mabaya kwa saa fulani. Na Daudi ameipitia na akasema vizuri, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kuachwa, aksida, kusingiziwa uongo, umaskini, magonjwa sugu isiyopona ni bonde la uvuli wa mauti. Na Daudi alijua mafuta iko juu yangu inanipeleka kwenye ufalme. Naongea na watu ambao mafuta iko juu yao magharibi ya leo, inakupeleka kwenye kiti chako cha heshima. Ndio maana kila kenye uko naona leo ni mapito. Sema kiti imenisubiri. Daudi hakuona bonde la uvuli wa mauti. Daudi alikuwa anaona kiti cha ufalme. Ndio maana alisema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, Bwana ni pamoja nami. Kwa tafsiri nyingine manake sitakaa kwenye bonde la uvuli wa mauti, ninaelekea kwenye kiti cha ufalme. Mbele utoke mwa hii dunia, kuna kiti Mungu anaandaa juu yako. Nasema kuna kiti Mungu anaandaa. Hii kiti Mungu anaandaa itakuwa baraka kwa taifa mzima kwa ajili yako. Kuna siku utakaa nafasi ya heshima na unaanza jiuliza, mimi ndio nilipitiaka yale yote, na wewe unaandika Zaburi unasema Bwana ni mchungaji wangu. Utarealize wangapi umezaliwa nao. Wengine walikufia pale pale kwa maternite, mimba mingi zilitoka ile ile siku, lakini wewe ukazaliwa. Magonjwa ilikuwa ya kila aina, Mungu akakupigania nayo. Jamaa yako ilikuwa haina uwezo, labda wazazi wako labda walikufa au wakaachana. Kusoma yako ilikuwa ya shida, lakini neema ya Mungu tu ikakupandisha, neema ya Mungu ikakuweka juu. Ukiangalia watoto wako na wazaa, utaona tu ni Mungu peke yake anakupeleka pale, si kwa ujanja. Ni mara ngapi uliwindwa kupiga masasi na wale maadui wakapotea wenyewe? Ukikaa utasema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Na acha nikwambie kwamba mabaya yote wanapanga juu yako, hakuna yenye itafanikiwa, kwa maana kuna nafasi unaelekea. Nataka nimuone mtu mwenye ataingia kwenye kiti cha heshima afanye fujo kwa ajili ya Yesu. Kiti. Sema kiti. Sema kiti. Oh, praise the Lord. Kenye mimi napenda kuhusu kiti ni stabilité. Na prophétise stabilité kwa maisha yako. Relation yenye itakuwa stable juu yako. Kazi yenye itakuwa stable juu yako. Baraka yenye itakuwa stable juu yako. Mariage yenye itakuwa stable juu yako. Huduma yenye itakuwa stable. Je prophétise la stabilité au nom de Nani kwa hapa aseme stabilité? Unaamini kiti inakungoja? Kenye kinanibariki ni hiki. Wewe uko na miguu mbili, lakini kiti kina miguu ngapi? Iko na miguu nne. Hata ukue kilema ukiikala kukiti, bulema haitaonekana kwa sababu unaikaa. Kuko poste yenye Mungu atakupatia mpaka faiblesse yako haitaonekana, mpaka madharau yako haitaonekana, mpaka mateso yako haitaonekana. Siko nasema tabure, siseme tabure. Nasema nini? Manake ni kiti yenye ukikala unasegamia, mgongo yako haitaonekana, lakini mgongo ya kiti itaonekana. Kuna nafasi kwa utaikala mpaka pase yako haitaonekanaka, lakini heshima ya responsibility njoo itaonekana. Nani kwa hapa alete makofi kwa ajili ya Jehova, kwa maana kuna nafasi nimeelekea. Watoto wa Jehova Nisi, kuna nafasi tunaelekea. Kila kitu kenye huko napitia ndani ni bonde la uvuli wa mauti. Siaona mwanaenda kukiti hapo. Siaona mwanaenda kukiti. Angelikuwa hapa ange make noise. Angelifanya fujo zaidi ya kawaida. Unaenda ikala kukiti. Mungu alipermettre ile relation instable iishe juu ya kupatia relation yenye itakuwa stable. Mungu alipermettre ile kazi ya watu iishe juu ya kupatia kazi yako na wewe sasa Kwenye utaanza ikaa kukiti. Na hii si kwa uchawi, hii si kwa ujanja, ni katika yeye anayetutia nguvu. C'est possible. Mungu anajua kama mgongo yako inaharibika, anajua kama pase yako ni mubaya, lakini saa utasegamia haitaonekana. Pase yako haitaonekana, ni sura yako itaonekana, manake ni fitire yako itangaa. Na niko natabiri kwamba fitire yako itakuwa nguvu kuliko ile ingine yote. Sasa usiseme oh, aliniharibishia masomo, aliniharibishia maisha. No! Mungu alijua ni blockage kwa maisha yako. Lazima Mungu akutenge naye ili akupeleke kwenye heshima yako iko. Watu wengine kadiri huko nao, kadiri huko mprison, kadiri huko mkaburi. Ukibakia munyumba ya Potifa, Farao hata kujuaka. Ukienda mprison ni mlango ya baraka kwako. Sometime inauma sana, lakini kuna siku utalia na huko unacheka. Sasa utakumbuka kwamba kumbe ilikuwa kusudi ya Bwana ni apitie haya. Wangapi wako hapa wanaelekea kukiti? Mariage yako itakuwa kiti, kazi yako itakuwa, upako yako itakuwa. Hata habari za mbinguni ni kiti, kwani maandiko nasema kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Kiti. Yusufu anajua sijazini na mke wa Potifa. Hii ni uvuli tu wa mauti, hakuna mauti, ni uvuli. Kuna wakati mauti inakuja kuogopesha mpaka unaona ni uvuli wa mauti. Hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Mkono wako wa kuume juu, mwimbaji akupeleke pale. Mosusu teseyo na bomoi nanga
Na bomoi na nga kaka se yo mosusu te
Kase yo mosusu te se yo na bomoi na ngai kaka se yo
na bomoi na nga kaka se yo nayebi ete
yozali, yozali na ngambo na ngai, yozali ye,
uko ngambo yangu.
nayebi ete
yozali yo mosungi na ngai.
Listen, anaongeza kusema hivi, gongo lako na fimbo lako lanifariji. Sikia vizuri, kama Mungu ni mwema na fimbo yake ni njema, kama shetani ni mbaya na pesa zake ni zibaya. Labda unisikie vizuri, gongo lako na fimbo lako. Najua wewe ni mchungaji, Bwana ni mchungaji. Sasa ukinipiga fimbo manake ni ya kunirudisha. Wewe haukuwa kuniua, haukuwa kunihukumu. Wewe ni Daudi ameenda mbali kiufunuo. Mwanzo sura 3, soma Biblia vizuri. Aliyefanya dhambi ni mwanamke, aliyefanya dhambi ni Adamu, lakini Mungu anakuja kulaani. Jambo la ajabu, maandiko yanasema siku mtakula tunda mtakufa, lakini waliikula kuliko wafe. Mungu anakamata kondoo, haijafanya dhambi, haijakosea, hata shetani akupitia kondoo, Mungu akachinja kondoo ikamate mauti ya mwanadamu. Kisha akasema acha nianze laani. Kuliko apige Adamu fimbo, akapiga udongo. Udongo unalainiwa. Udongo Mungu inakufanya nini? Udongo, upendo wa Mungu mpaka anafanya asamblea ya kupiga juu aache kiumbe kyake. Anapiga, iko saa mzazi kuliko akupige anapiga kibambazi. Hata kukupiga Mungu anakuonyesha upendo. Iko na kupiga na iko na kushonea mavazi yenye utavala, iko na kufukuza na kushonea manguo ya kwire yenye utavaa, juu akuoneshe hata kama mimi nakupiga lakini upendo wangu nataka ukurudishe kwangu. Kaini anaua Abeli. Ukisoma Biblia hakuna laana ya hatari yenye mwanadamu alipata. Utakula kwa jasho. Si nitakula. Nitakula kwa jasho lakini nitafanya nini? Utazaa kwa uchungu. Si nitazaa. Tazaa, hata ni kwa uchungu. Tazaa. Sasa mwache Mungu aitwe Mungu tu.
Unaona upendo ina exagere mniveau yenye iko na kupatia mapigo zenye hazifanani. Mpaka Kaini analia anasema, ole wangu baba, kwa maana kila mwataniona ataniua. Mungu anaambia Kaini, mimi nakulaani tangia leo utahangaika dunia mzima. Ni laana hii. Kongolea akipata hii ya kutembea dunia mzima, hii ni laana hii. Hata hauna passport, hata hauna visa. Manake laana ya Kaini njo apele ya baapotre, enendeni ulimwenguni, gongo lako na fimbo lako. Pahali dunia ikuguse, Mungu yeye peke tu akikugusa atakurecadre, atakurudisha presence yake, atakurudisha umwabudu mpaka we peke unasema, Baba, hata nikipita kwenye bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa. Mungu atupige ili kwamba atuue, anatufunza. Nani kwa hapa aseme amen? Haujawahi kuona Mungu anaruhusu upigwe na maneno mpaka ile maneno inakusogeza presence yake. Unaanza lia, unaambia Baba, wewe ndio Mungu, hakuna mwingine zaidi yako, hata dunia yote inielewe. Oh, unaelewa kwamba gongo lake na fimbo yake ni faraja. Shika mkono ya voisin umwambie, hauna droit kunigusa voisin. Niachie mchungaji wangu. Mchungaji wangu atanigusa mwenyewe, na akinigusa atanipeleka kwenye heshima ya kipekee. Gongo lako na fimbo. Nimalize niseme hivi. Yuda anatoa Yesu, anamuuzisha kwa shilingi 30. Yuda hajakosea. Yuda ametimiza unabii kwanza. Jambo la pili, Yuda amejilipa kwa sababu utakaa na mtu anataka kufa kuachia kitu miaka 3.5 ya kazi ya upokee. Yuda anajilipa. Yuda hana roho mbaya, mnamhubiri vibaya sana. Ni mtu tu wa hesabu za ukomaa. Na Yuda alijua nitakamata pesa na hatamkamata. Mimi namuyua, alitembea yule ya mai, alipiga soko mzima, namuyua. Yuda alifanya hesabu na akafika akabusu Yesu. Wakati anabusu Yesu, wanamshika, wanaanguka chini. Yuda akasema, mro, pesa zinaenda. Niliwaambia nini? Nilisema huyu hatakamata. Kwa tafsiri yako haiko Yuda alimtoa Yesu. Mwenye alitoa Yesu ni Petro. Mwenye alitoa Yesu ni Yohana Mbatizaji. Agano la Kale wale watu walikuwa na lazima ya kondoo, walikuwa wanachinja kondoo wafunike dhambi ya mtu. Siku Yesu anazaliwa, Yohana Mbatizaji alipoona Yesu akaambia Israeli, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoae. Kama mnatafutaka kondoo, hii njoo hii. Hii kondoo. Hebu sikia. Yuda anabusu Yesu, wanamkamata, wanaanguka. Na wanamuuliza, ni wewe Yesu wa Nazareti? Anasema mimi. Tena wanasimama, tena wanauliza, ni wewe Yesu wa Nazareti? Kwa nini waulize mara pili mara tatu? Manake hawamwamini traitre, hawamwamini Yuda. Mtu wote akisaliti mwingine usimwamini, lazima kuuliza kwanza. Mtu akimsaliti mwingine kwa ajili yako atakusaliti na wewe pia kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo akauliza, ni wewe Yesu wa Nazareti? Mimi ndimi. Walikuwa hawana uhakika. Na Yuda yuko nasema mrosi akimbie. Njoo ikaomba Petro atoe Yesu. Unakumbuka Yeremia anasema kwa mstari wa 48 mstari wa 10, alainiwa na izuia upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo mtu mmoja alikuwa na upanga hapa asingeuzuia. Akakata, katosha ile upanga, akaona sikio kubwa ya ule jamaa, akatimiza unabii mbili ya Yeremia. Unabii ya kwanza inasema alainiwe anaizuia upanga usimwange damu. Kwa hiyo kabidi atoshe upanga. Upanga si kimwili, naongea kwa ulimwengu wa kiroho. Na unabii wa pili wa Yeremia ni kusema inchi inchi sikia sauti ya Bwana. Alafu ile siku inchi ilikuwa haina masikio. Sasa alikata lisikio ikaangukia kwenye inchi. Inchi ingelikuwa tayari kusikia sauti ya Bwana. Sana kata sikio inafika chini, ule Marko anaona hapa kumenyolewa hakuna kitu. Yesu akakamata sikio akabanisha. Wayahudi wakasema, manake haiko Yuda tu alipana Yesu, mwenye alimpana ni Petro. Kwa maana hata mwagano la kale kondoo ilichinjwa na epe, hata bustani ya Eden na epe, na iliomba epe ya Petro ikuwe pale juu ipane ya nyo kondoo aende. Wakamshika Yesu.
Petro akamfuata kinyuma nyuma. Yuda juu ni Mkristo sana, akawafuata akawaambia, pesa zenu sikuwazia vitakuwa vile. Mnanielewa vizuri? Zilikuwa ni hesabu juu zinakoroga nako maisha. Hesabu akamwambia ni calcul tu, sikujua kama kutubu ya kweli ni kurudisha. Yuda akarudisha pesa juu ya upendo mingi sana, akajiua. Lakini angalia Petro anafika mpaka kwenye Yesu iko. Mwanamke mmoja anamwambia, aparama ulikuwa na uti. Petro anamwambia, ni bwana mke mkoma lake, na ndio maana Musa alikuwa baitikaki. Ulinionaka wapi? Soda mwana akiambia Petro, we hata kusema yako, hata kutembea yako. Iko sasa aliambia soda, unataka kwa sababu mere na we soda mzima ana esprit. Watatu anakiambia Petro, hakika wewe ulikuwa naye, hata kushamba nilikuona. Petro akasema, nilainiwe kama nilikuwa naye. Yesu akamwangalia, jogoo ikawika. Petro akatoka na haya ya hatari, akafika akaambia mitume wote, mimi njo baliachiaka fungulo, mnakumbuka? Mimi njo mkiongozi wenu. Banaume banaitikaka kuomba. Tulikuwa mtroa za ejimi ya ignorance, kutembea na yuma. Kila mtu arudilie kazi yake. Mathayo wa Mofida tarudia Mofida koma 3 ans et demi ya chômage. Petro akamwambia hivi, nyinyi batawatala kuofida, mie kazi yangu ya kuloa samaki haina besoin ya presence wala absence, ni kufika tu na kazi inaanza. Akadevie grupe yote ya Yesu, akapoteza wamoja wadogo wote 12, 11 wakaanza vua sana. Oro Yesu alimwambia, ukinipenda lisha wana kondoo wangu, kuliko alishe wana kondoo. Anapoteza wana kondoo. Ni mtu mwenye anastahili kufungiwa nini? Jiwe na kutupiwa mumai. Sasa Petro hangitaka kusikia habari za Yesu. Kinachonibariki ni kwamba Maria anakwenda kaburini, anamuona Yesu anafufuka. Maria alipenda Yesu sana. Yesu mzimu mwenye anafufuka, lakini Maria anasema niruhusu nikubusu Bwana wangu. Kubusu mzimu ni upendo wa kipekee sana. Akaambia, wende ambia mitume niko hai na unisalimie Petro. Gongo lako Bwana na fimbo lako la nifariji. Petro yeko na nguo ya kufa, lakini kuna kia salamu. Mubale bote tusalimie mwingine. Petro, hii salamu ni ya mihali au ni salamu gani? Maria anakiwaambia Bwana yupo hai. Kwanza anasema Petro bana kusalimia. Petro akasema hii ni salamu gani? Niko tunaambia mtu mwele culpabilité yako Yesu amesahau, Yesu haijue, Yesu ayue, ya kale imepita, yote imekuwa. Yesu anakuja mpaka anapasua kibambazi. Anaambia ule jamaa Thomas, kuja niguse. Mzimu haina mifupa wala mnofu, kuja. Anagusa, anaona. Thomas anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Naamini sasa. Petro anasema muro, dossier inabakia nani? Juu ingelikuwa mimi njo Yesu, itu kufufuka. Petro kui. Ulianza aye ni kana. Na ukadevie groupe aye. Ale na nikupatia fungulo yangu. Sai. Aona ba fiancé siko nakupatia telefone bikiisha na kia kwenu 18h. 18h tu anachomoka kwenda iko na dunda na iko na mua yake. Babofu anamwambia nini? Asema mwambie mamicho. Mamicho anachomoka anaambia mamicho sina vitu mingi. Ukikatala nyongolo katala na miguu yake. Telefone yangu. Na Yesu yeye akitoa akiwapa hageukake habadilika. Kuko watu biko naomba kazi yako ishe, bunyumba yako ishe, upako yako ishe, watakoma na Mungu akikupa hakuna mtu anaweza ondoa. Petro iko na nguo anyang'anywe fungulo. Sasa anaangalia Yesu aongee vile, anamwambia twende kumlima Mizeituni. Mimi nawaza Mathayo akamwambia domo yako. Mshasoma Biblia, mtaelewa Biblia, msema mwenyewe waka nauliza uliza ni nani?
Petro alikuwa anauliza uliza. Hii siku aliulizaka. Uchokoze débat. Petro yuko kimya. Akusema kata juu mimi najua hangekuwa na problem angeulizaka. Kule kulikuwa kulikuwa. Juu kazi yake ni ma question. Sasa alikupiga ulikuwa unasikia. Na akasema hii siku kuchokoza débat. Na niko na dossier yako mkana kwanza, nilimkana na nikakamata tena watu, nikawapoteza tena nikakatana masikio. Donc ma dossier tu za mubaya niko nazo. Kumbe ya kuuliza. Ulizo unafikiri mtu kwa mpole kumbe iko coupable. Sasa banafika mpaka mlima Mizeituni, Yesu anaanza kupatia testament. Anawaambia msiogope, mamlaka nimepewa mbinguni na dunia. Petro kona ngwa tu ataconclure na jina ya Yesu. Anamaliza débat anawaambia kwa hiyo nendeni ulimwenguni kote mkahubiri maskini habari njema, anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Pale pale migulu ya grand maître iko tofauti na Elisha. Elia juu aende kulikia magari ya moto ya tourbillon, biko anaogopa shetani asimkamate. Musa juu akwende kulikuwa vita ya hatari, lakini Yesu yeye hana besoin ya tourbillon, hana besoin ya kuchemsha maelisi. No, iko connexion sans fil. Pale pale migulu ikaanza nyanguka pole pole, bakamwona grand maître anakuwa mu espace mpaka anapanda. Petro anainua macho, nafikiri anaambia Mathayo alisahau au Mathayo anasema hatuyue na shiacha kwa tuone kwa vitu itakuwa. Anaangalia huku Marko anasema Petro, mbona bakuongea vyako asema mimi sio anakuwa nini utipe siyue. Na iko saka waambia fungulo mimi ningali nayo, tuangalie kwanza kwenye affaire itaishia. Juu fungulo hakuninyang'anya. Mpaka Yesu akapasula mawingu na akapotea. Wakafanya saa 2 ya kuweka macho juu. Malaika akakuja kuambia Petro, kwa nini kuangalia juu? Mwende Yerusalemu. Vile vile anakwenda ni vile vile atarudi. Petro akalangula ekipe mchumba cha juu akaomba siku 10. Mwiko na organize mafeeni nani? Ni Petro. Yuko na dette morale. Mkuye huku Bwana iko hai. Mara mwambia Petro, mbona ulikuwa unatuambia sema? Anasema no, si ukwaka sawa. Bwana nimemwona iko hai. Siku roho alishuka ya Pentekote, watu wanalewa. Anasema mbona mnalewa? Mwenye langula dossier ni nani? Petro akaambia watu hatuwezi lewa saa hii ya asubuhi. Yesu mliyemsulubisha ni yeye ametumwangia roho yake. Alikana mbele ya 3 personnes, anaokoa 3000 personnes par jour. Usicheke faiblesse ya mtu saa hii. Pentekote yake ikifika utamshangaa, utamshangaa. Atafanya fois 1000 kisi ulikuwa unafikiria. Hii ndio maana nikwambie gongo lako na fimbo yako yanifariji. Usiende munganda tena, usiende mubari tena, usiende mbwate de nuit tena. Hata bila kushinda bikushindie humu, bikushindie kwa Yesu. Hata unazaraulika, zaraulikia hapa. Hata uko krizi, kuia krizi hapa. Hata utukaniwe, tukaniwa hapa. Kurone yako ya heshima inakuya, na ile siku inakuya kumwambia Bwana, kama isingekuwa wewe ningelikuwa wapi? Kwa wima tumuombe Mungu.